Majina naitwa Seme Wood Seme kutoka Seme.
Thank you so much. Leo tuliona President Ruto akiwa katika gatuzi la Nairobi. Unaweza ukajulisha nini Wakenya wewe chenye uliona kilifanyika kikakufurahisha?
Hey, maneno imefurahisha na Ruto ni mingi. Nimefuatilia hii ziara yake ya Nairobi na nimechukua mambo kadha wa kadha. Moja wapo ambayo inaongelewa ni chapati. Kila mahali ukienda ni chapati. Hospitali chapati. Ukienda kwa mabasi chapati. Leo nilikuwa kwa soko huko kwa Wakikuyu. Najua Kikuyu wanapenda, wanapiga siasa wakiwa kwa biashara yao. Napika mutura hivi bado wanaongea siasa. Wanaongea chapati. So chapati has been the topic of the day. Gazeti chapati, TV chapati, kila mtu chapati. So mimi nataka kuangalia hii kitu na Ruto. Juu hata ukiangalia body language yake hiyo siku ni kitu ni kama alifikiria out of the blue. Unaonanga akili umestukia.
Yes.
Na one, kitu ya kwanza na Ruto ni political genius. Huyu mtu ni mwanasiasa. And he knows Kenyans when they are idle about wakiwa hawana topic, they demand for accountability. Gen Z na demand accountability very much, na hata wanaweza rudi kwa street. So kwa akili yake huyu jamaa akajua, okay, watu nitawapea topic ya kuongelea for the next one month as I do my shenanigans. Huyu Ruto mnaona, huyu jamaa ni mwanasiasa. So he set the agenda na aliachieve. Sasa ukienda hata kwa hospitali madaktari kwa tea break wanaongelea chapati. Imagine nchi mzima shehe inaongea kuhusu chapati. That means what? We are being led by a politician, not a leader. Unaona? Hiyo maneno mimi imeniudhi sana because for one, processing one ama making 1 million chapati is something which is tedious, time consuming. Na hiyo 1 million chapati inakulwa wapi? Nairobi pekee ama Kenya mzima? Juu nikikumbuka Moi alidistribute maziwa kwa primary schools, junior, watu walikuwa kwa primary schools. At that thing haikusema out of the blue. Hii chapati haikuwa kwa manifesto ya Ruto. So I'm wondering, is it a Sakaja issue ama ni Ruto? Kama ni Ruto, basi walikuwa wameketi pamoja watengeneze topic ya Wakenya kuongelea ndio accountability sikue. Ndio sasa huku chini wanapiga madeal. Hawa watu ni wanapiga madeal, mtu wangu. Wanapiga madeal ya mabilioni. In the next 2 years yenye zimebaki, Raila Amolo Odinga akiwa pale, at least tunajua Ruto anaweza rekebisha. Juu Raila ni mtu wa watu. Hii madawa ya ARV ilikuwa imekosekana. I'm very sure ikikosekana na Ruto akose kuingia kwa nani, Raila akose kujoin hii serikali. Ruto ni mtu wa kuuza ARV. Lakini sasa najua baba ako na connection. This guy has connection worldwide. Ataenda hapa India, usikie amemwaga madawa za ARV za blood pressure. Eh? Na mimi acha nikwambie kitu ya kwanza. Leo nimeshinda huko kwa masoko huko kwa Kikuyu. Na mimi napenda kusikia venye raia chini nasema. Kikuyu have no problem na Raila kukua kwa hii serikali. In fact nilisikia wakisema hata apewe nusu, wanataka hata cabinet ivunjwe, Raila apewe. To them they want Raila to be given. Na kusema ukweli, tukiangalia ukweli, tukifuatilia hili kisanga ili happen Kisii, that is very bad. Any political leader hii Kenya najua umuhimu wa Raila. And to be precise, Raila is a political deity in Kenya. He's a political deity. Na Biblia yenye wamesoma inasemanga kile imefungwa hapa duniani hata juu imefanya nini? Hapa anaitangwa baba. Upende usipende, even the incoming government, kama baba atakuwa uhai, you still need this guy. Tusirub off na hiyo kisanga ilifanyika Kisii ilaaniwe na hiyo si kitu ya kuwa encourage. You don't heckle your political leader. Huyu ni senior kwa siasa ya Kenya. Raila amefungwa miaka 9, ameteseka, watu wamekufa na yeye. Na hata nikasikia jambo lingine watu wanaleta huko chini chini. Raila followers, they want compensation. Wenye wameumia kwa maandamano, wenye wameumia wakifuata Raila, they want to see the real Raila now. Compensation. Kama uko na alama ya risasi hivi, 2 million. Umekunywa tear gas ya kutosha, umezirai juu ya maandamano, 500,000. Hiyo ni kitu tunataka kuona Raila akifanya. Mimi najua roho ya Raila ata implement, sababu Raila ni mtu ako na roho ya utu. Ruto ni mtu wa kufanya biashara na Wakenya. I'm very sure Ruto is a business minded. Na kusema kweli, huyo mtu akikaa tu hivi ni deals anafikiria. So hii maneno ya chapati mnaongelea, mumepewa agenda na akiona imefifia ataleta kipindi kingine. Huyu ni mtu wa vipindi. Sasa ni chapati naongelewa, ukienda kila mahali ni chapati. East Africa inaongea chapati.
Sasa you as an individual, yes, and maybe who can be a representative of many youths in this city, yes? What can you maybe tell President Ruto shortly, kwa muda mfupi maybe?
Ruto ile muda imebaki ni mingi na ni kidogo. Because sasa ana remain just 2 years and a half. So far hatujaona anything meaningful impact.
Niambie hata uchukue chokora yeyote amelala chini aone anything anaweza point out ya Ruto, hakuna. So what miracle itafanyika the next 2 years and a half ime remain? Hakuna. Sioni. So kuna msemo inasemekananga siku njema huonekana nini? Asubuhi. Juu hata Ruto kuendea Raila, he's just there for refuge. Amehang kwa koti ya Raila hivi. Sasa Raila akikohoa hivi, Ruto anastuka. Kwa sababu gani? Raila ni yeye amemshikilia pale. Lakini juu sasa Raila ako pale for real, Raila ni mtu wa roho ya utu. Atarekebisha. Hata akiwa huko Homa Bay, ulisikia akisema, alimwambia huyu Ruto nitamwambia aache abductions. Because for real, you cannot swear to kill a population which help you to get that power.
Malizia, malizia.
Hiyo ndio kitu amekosea. Swearing to annihilate a population. Na nikimalizia, nimekuwa kwa hiyo masoko ya sana sana predominant ni Wakikuyu wako huko. Na my friend wameachiliwa. Unaona yenyewe ni political witch hunt. Takataka hiyo koti huko Muthurwa. Wanaishi na takataka na wanalipa ushuru. So what unaweza waambia aje? Ila kitu unaweza waambia, be civil disobedience. Basi msilipe hiyo kanjo. Na hiyo takataka iko huko Muthurwa, mnaweza okota mdrop kwa Sakaja. Because Sakaja hii serikali ipewa na the same Kikuyus. Let's be real. Mgala muwe lakini haki umpe. Kikuyus built Sakaja from scratch. Unaona? So hata kama Sakaja ana receive orders of kuumiza particular community, be lenient, be human at least. Okota takataka. Sasa ukienda huko Muthurwa mlima inatoshana huko. Inzi wanafanya hivi. Chakula mama anakula hivi. Cholera outbreak inaweza tokea huko. Na watu wanalipa ushuru. Hii pesa Sakaja anazunguka nayo yote anatoa kwa hii watu. Juzi akasema hawkers wasionekane huku. This is a third world country, kitu ya kwanza. We are dealing with third world country problems. So you cannot receive orders to annihilate a whole population which helped you. So it doesn't make sense. Lazima hata kama unaua mgala haki umpe. Yes.
Thank you so much. That was who?
Seme would seme.
That was and this is Plains and Felix from Kenya News Alert TV. I really welcome you back next time.
Yes.
Bye bye.
Tukionana. Na leo uko smart sana.